Kuja chini. Haya, tunaendelea inshallah. Na katika jumla za hadithi tumesoma jana, Ibn Mas'ud akaapa mara tatu, innal ghina innal ghina, kutokana na aya ya 6 yenye kueleza lahu alhadithi, na ziko hadithi kadha zilizotaja, kama hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alkhaz walharir walkhamr walmaazif. Hii hadithi refu, lakini kwa tafsiri yake hadithi hii katika Bukhari 5590 anasema kutasimama, anasema wallahi, ngoja naitazama hii hadithi yenyewe inasema nini. Mtume anasema watatoka katika umati wangu watu watakaohalalisha zina na hariri na pombe na muziki. Na hadithi inaendelea. Mambo mangapi yametajwa? Zina ndio khaz hapa, walharir na hariri, walkhamri pombe na nini, walmaazif na nyimbo, maazif na muziki. Asante. Hii ni sehemu ya hadithi la alkhaz. Hii maana alkhaz hapo kaeleza zina, na pia khaz ina maana aina ya nguo inayotengenezwa kwa sufi na hariri na hii, lakini khaz pia hapo nafikiri ina uzito zaidi masala kwamba ni pia ni zina, itakuwa halali kabisa watu wani. Naam. Kwa hivyo na hadithi zipo nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingine, sautani mal'unan, sauti mbili zimelaaniwa, sauti mizmar inda neema wa sauti wail inda musiba. Sauti mbili zimelaaniwa, sauti ya mizumari wakati wa neema, wakati wa starehe, na wakati unapokuwa na msiba, wa sauti wail inda musiba, unapofiwa watu kujipiga piga makofi na kusema maneno, na unajua tena watu wengine wanapindukia mipaka, hasa wanawake katika kupiga makelele, na haya ni katika mambo yaliyokataza. Na hadithi nyinginezo zimekuja kukataza nyimbo, kuharamishwa kwa nyimbo. Inatosha kwa leo mpaka hapa kuhusu aya 6. Tunaendelea aya ya 7. Wa idha tutla alayhi ayatuna, na mtu kama huyo, na hapa tupiga mfano jana, huyu mtu Al-Harith ibn Nadhara ambaye mtu alikuwa chini ya Makureshi akilindwa na Makureshi. Huyu mtu kuna alosema alikuwa akienda Faris na kuleta wakisikiza mahadithi visa vya watu wa huko, alafu kisha akija kuwasimulia watu ili nini, msiende mkamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam Qurani yake, njoo nisikizeni visa vizuri vizuri vilivyotoka huko nje, kutoka makabila mbalimbali, kutoka kwa Mahimyar, kwa nani na nani, kabila za kutoka kwa Faris, mavisa vyao vya Rostam na vinginevyo na vinginevyo vya zamani. Na zamani walikuwa nao pia wenyewe Waarabu walikuwa moja Abu Zaid al-Hilali, ndio katika jumla watu walikuwa wakisikiza sikiza kabla hajashuka Qurani, watu walikuwa wakikaa wakizungumza mashairi, wakiimba wanawake watumwa, wakicheza nachi na katika vilabu vyao, wakawa huyu mtu anatia nguvu zaidi huyu Harith ibn Nadhar katika jambo hili. Na kuna mambo kama anavyosema Sheikh Sharawi, si kila chenye kuimbwa kikawa kuna nyimbo za kushajisha katika vita, nyimbo za kushajisha katika ujenzi, nyimbo katika mambo ambayo nini ya mambo ya halali hayana neno, lakini yale ambayo yanampoteza mtu akawacha ibada zake akaenda akasikiza maneno, hasa maneno ikiwa kuna mengine maneno katika nyimbo zinajulikana kwa uwazi kwamba hizi haramu haramu, sauti ya mwanamke, sauti wenye nyororo, maneno yake ya ashki na mapenzi haya taban moja kwa moja yanaingia katika. Halafu mwanamke huyu awe kuonekana amejipamba, kwanza amevaa, hana hijabu, manywele wazi, anarembusha macho, analegeza sauti anapotaka, anacheza nachi huku na huku. Haya yote haya kweli itakuwa halali kweli? Haiwezi kuwa. Na haya utaona inapofanywa hafla, basi tena Na siku zote napiga kelele, ukiwacha hayo, hata katika shughuli zetu hapo tunazofanya za maharusi, yanapokwenda katika mahoteli ama vilabu, wakakaa, inaanza shoti wakati wa kupumzika watu kuanzia saa 3, 4, 5, 6, 7, mtu anakwenda huko na wanawake utazame wanavyovaa, vivazi vinavyovaliwa na manukato na yote haya, badala ya kuwafanyia waume zao wanakwenda kuwaonyesha watu nje. Na halafu tena time za ibada zinapotea, time za mapumziko, ili mtu aweze kuamka alfajiri haipatikani. Hebu niambie, watu hao wanakwenda shughulini wakakaa mpaka cha mwisho. Kwa nini hizi shughuli hazifanywi time ambazo time za mchana, time ameweka robo saa, nusu saa, saa nzima watu wako free, wanaweza kwenda. Lazima mpoteze ile time zilizokuwa muhimu za usiku. Subhanallah. Kwa hivyo masala ya aya hii ya sita kuhusu nyimbo haina shaka ndani yake, lakini kuna mengine katika nyimbo za watan za kutia hamasa katika nchi za wananchi. Haya mambo haya hayashughuliki, hayaingii mambo ya haramu ndani yake, kama kucheza nachi wanawake na kuchanganyika wanaume na wanawake na mengineyo. Nyimbo inatia hima, inainua maanawia ya mtu, hamasa. Haya si neno nani. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanapojenga msikiti walikuwa wakileta nashid, wakiimba nashid, lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwatia hamasa watu kufanya kazi nzuri. Naam. Tayeb. Tunaendelea aya 7 tumesema wa idha tutla alayhi ayatuna wala mustakbiran kaan lam yasma'ha. Kabla hapo pia lengo kuna waliosema kwamba sio nyimbo tu, bali chochote chenye kumwacha mtu akatoka katika ibada, kwa sababu aya hii imetaja ya sita, man yashtari lahu alhadith, kwa ajili liyudhilla an sabilillah, ili wapoteze watu na njia ya Allah. Ikiwa lengo kuwapoteza watu katika njia ya Allah, basi ishakuwa ni katika haramu. Ikiwa nyimbo na vinginevyo pamoja na nyimbo, si kitu kimoja tu, bali ni vingi vyenye kumpoteza mtu vikamtoa katika njia ya Allah, katika kusikiza Qurani na katika. Kwa hivyo utaona mambo mengi sana ambayo yalikuwa Qurani muhimu yanawachwa, hata mengine inaweza kuwa halali, lakini Qurani inatupwa, inasikizwa mambo katika vitabu vilivyotungwa na binadamu inshallah vya dini, lakini watu wamehifadhi juu chini, lakini Qurani kumwambia juzu moja hana. Sababu hii kufadhilisha mbele ya Qurani jambo lote jingine, pia iwekwe mbele Qurani halafu vile vingine. Wa idha tutla alayhi ayatuna, na mtu huyu anaposomewa aya zetu, wala mustakbiran, huzipa mgongo kwa kibr na kujivuna na maringo, kaan lam yasma'ha, kama kwamba hakusikia, kaanna, kama kwamba fi udhunai, katika masikio yake, waqra, kuna uziwi. Fa basi fabashirhu biadhabin alim, mbashirie adhabu kali inamsubiri mtu huyu. Sawa, fabashirhu biadhabin alim. Wa minan nasi, kama alivyosema baadhi ya maulamaa, sio kwa ajili ya kumkashifu mtu, bali kwa kueleza kwa ujumla, ili kuwavutia watu wafahamu kwamba haya yanayofanywa na baadhi ya watu ni sababu zao, malengo yao ni kuwatoa watu katika njia ya Allah. Kwa hivyo chukueni hadhari, sio kwa kumsudia fulani wa fulani, lakini wa minan nasi kadha kadha, wa minan nasi, miongoni mwa watu hufanya hivi, miongoni mwa watu hufanya hivi. Kwa hivyo msifanye, msifuate hayo, kamateni Qurani yenu, kamateni njia ya Mwenyezi Mungu, fuateni, puuzeni hayo. Hayo ni lengo lililokusudiwa, kwa sababu hajadhukuriwa mtu akakashifiwa, bali aina yote ya watu ambao wanawatoa watu waka wasishughulishe na Qurani, basi wanaingia katika listi yao minan nasi. Wallahu a'lam. Hii ni baadhi ya sharh ya maulama. Tayib, Tunasema hawanafanya hivi, wanaposikia Qurani aya zetu wanatakabar, hawataki kusikiza, wanaipa mgongo, wanageuka, wanafanya kama viziwi hawajasikia, kalam yasmaha, kama kwamba mashikio yao na uziwi, kana fi udhunaihi waqra. Hawa fabashirhu, wabashirie. Na neno fabashiru, wabashirie, siku zote unabashiri kwa jambo la kheri, au sivyo? Tayib, hapa ni faandhirhu biadhabin alim, wape indhar, waonye. Kwa nini fabashirhu? Kila utapoona fabashirhu halafu ikatajwa badala ya kheri pepo, utajwa mambo ya moto na adhabu, ujue kwamba huyo anayeambiwa anajua vizuri yale anaambiwa, ala basi nakubashiria, lakini moto si pepo. Hutaki kufuata na umeshikilia tu, na kheri unaambiwa na unaonywa na unageuza kichwa na kibri na yote haya unayajua, lakini unayataki, si ndio maanake wanafanya inadi maksudi. Basi ala kaiwe fabashiru, mbashirie, lakini adhabu adhabu kali. Kwa hivyo fabashirhum, kaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya mambo mawili, inna arsalnaka matatu, shahidan, uwe shahidi kwa umma wako, wa mubashiran, kwa bashiri watu pepo watakaofanya mema, wa nadhira, na kuonya watu kwa ajili ya nini wanapofanya nini maovu, waonye kuna moto mkali. Sasa yule ushamuonya na hataki na anafanya jeuri zake na anapinga, anageuzia maneno maskhara, wanafanya kejeli, la wallah, fabashiru biadhabin alim, mbashirie basi hayo unafanya wewe maksudi kupinga hii haki, basi adhabu alim inakusubiri. Aya 8, tunaacha aina hii ya watu katika aya 6 na 7, tunaingia aya 8. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun na'im, wale ambao wameamini wakafanya salihat mema. Al-imanu ma'a al-amalu salih inapatikana nini? Jannatun na'im. Hii equation A plus B equals to C. Al-iman plus zaid al-amalu salih isawi equal to nini? Jannatun na'im. Sawa. Taib, al-iman peke yake haiwezi kuwa sawa na jannatun na'im. Al-amalu salih peke yake haiwezi kuwa jannatun na'im, lazima iende sambamba. Al-iman maa al-amal salih, na tumeelezea siku za nyuma sana masala kwamba imani tupu, mimi na imani na muamini Mwenyezi Mungu. Taib, hizo amali zako zipo wapi? Kwani hiyo imani inasema nini? Inasema la ilaha illa Allah, au sio? Halafu inasema nini? Muhammadu Rasulullah. Sasa ikiwa huyu la ilaha illa Allah, hakuna stahiki kuabudiwa kwa haki na kutiiwa na kufuata maamrisho yake yote na kujiepusha makatazo yake yote, sio maana la ilaha illa Allah ila yeye. Na sababu wewe humjui ili akufikishia ujumbe wake, ili nimtii na nijiepushe na makatazo yake, kamleta Muhammad wa rasul wake na kaleta amri zake, mimi sifuati, sali si sali, toa zaka sitoi zaka. Ndio maamini hivyo. Al-iman inakwenda sambamba pamoja na amal salih. Taib, kuna watu wanafanya amal salih lakini hawaamini, wana malengo yao ya kufanya, wana malengo yao, ikiwa wanataka ulwa, wanataka ukubwa, wanataka heshima, wanataka wajulikane, wanataka nini, wanataka nini, zote gharadhu dunia, malengo ya kidunia, sio malengo ya akhera, sio malengo ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ukija ukamsikia mtu akasema watu bwana wazungu bwana wanafanya mambo ya kheri chungu zima, hawa wanastahiki pepo sasa, sio kama sisi hivi sisi hivi. Ala, wewe pepo unaitoa utakavyo, na mwenye Mwenyezi Mungu anasema nini, unasema nini? Haiwezi kuwa abadan. Hawa waliofanya mema na wengi wanafanya, wanatembea wakifanya hafla zao, wakikusanya mamilioni ya madollars, wakisaidia kujenga mahospitali na kuwajengea nini na nini, au sio? Wanafanya, hatukatai, lakini Mwenyezi Mungu atalipa kwa mujibu wa kufanya kwao katika dunia. Watawapa maarufu, watawapa siha, watawapa mali, starehe, kila aina, ili kulingana na yale waliofanya. Halafu kisha awe hana chochote deni kwa Mwenyezi Mungu, moto unamsubiri. Madhal hamna iman, hajasema la ilaha illallah, hajamwamini Muhammad kuwa ni mtume wa Allah, huyo haipati pepo kabisa, hata akifanya amali gani njema. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatu naim.
Walioamini wakafanya mema watapata jannat, mabustani an-naim. Jannatu naim hizi za juu kabisa. Jannatu naim wanapata muhsinin, eh? Wanapata muhsinin kama walivyosema jannatul ma'wa ni pepo za chini na janna nyinginezo, eh? Lakini jannatu naim wal firdaus hizi ziko juu katika pepo za juu. Khalidina fiha, wakae humo milele. Wa'da Allahi haqqan, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli kabisa. Wa huwa al-aziz, mwenye nguvu, al-hakim, mwenye hikma. Al-aziz al-hakim, aya hii ya pili katika sura hii yenye kutaja hakim, na tumesema sura hii inazungumzia zaidi mambo ya hikma. Kwa hivyo azizi mwenye nguvu na al-hakim mwenye hikma. Tutasimama hapa katika aya hii inshallah, aya 8, tupate kuendelea aya 9 kesho inshallah. Aya 9 tumefika inshallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala.